Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. My names are Mr. Eagle 8, and also if you like you can call me Mr. Eagle Ezra. Mambo bado, ndio mambo yameanza. Muungano wa Azimio unaoongozwa naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wameweza kuunda jopo la kuweza kuchunguza ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka ndege ambayo ilikuwa imembeba Francis Omondi Ogolla aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini kuweza kuanguka na kuweza kumuua. Jopo hili linaundwa haswa baada ya kuweza kubainika kwamba ndege ambalo lilikuwa limembeba Francis Ogolla sio lile ambalo aliweza kupewa kikatiba. Ndege lake liliweza kubadilishwa likapewa mwanasiasa tofauti ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kisha akaweza kupewa ndege ambalo liliweza kuanguka. Vile vile kamati hiyo ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ama ukipenda muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wameweza kuagiza tume ya mahakama nayo kuweza kufanya uchunguzi. Kipindi ambapo mahakama watakuwa wanafanya uchunguzi ni kipi ambacho kiliweza kusababisha Francis Ogolla pamoja na wale wanajeshi wengine kuweza kufariki. Azimio wanataka familia za wale wana KDF ambao waliweza kuaga dunia nazo ziweze kuwakilishwa kwenye tume za utafiti. Muungano wa Raila Amolo Odinga wa Azimio wameweza kuwaagiza wabunge kama vile Anthony Oluoch pamoja na Seneta Enoch Wambua kuweza kuunda jopo la kutoka bunge la kitaifa pamoja na seneti ili kuweza kupeleleza zaidi kwa undani, watupee ripoti ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Ogolla kuweza kuaga dunia, kwani Wakenya wengi hawakuwa wanatarajia. Ogolla alikuwa ametumwa kwenda kukagua madarasa ambayo yalikuwa yanaundwa. Hivyo basi kifo chake kilikuwa ni cha ghafla. Chama cha Azimio wanadai kwamba serikali imeanza kuonyesha dalili za uoga kuhusiana na kifo hichi cha Francis Omondi Ogolla, and that's why wameweza kumuagiza Kipchumba Murkomen aweze kuunda tume ya, tunasemaje, tume ambayo ni fiche, ambayo si ya serikali, but itakuwa inapokea pesa zenu za mlipa ushuru, ili na wao kuweza kufanya uchunguzi wao wenyewe, kando na ule uchunguzi ambao utakuja kufanywa na KDF officers.
The PG also reflected on the life, times and contribution of the late General Francis Ogolla, the immediate former Chief of Defense Forces, and his untimely demise.
Maneno haya ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye ripoti ambao waliweza kuisoma kwamba wanataka kuanzisha jopo lao ama kamati yao ya uchunguzi, yanakuja baada ya serikali kuweza kutangaza kwamba ile memorial service ambayo walikuwa wameunda ama walikuwa wameandaa kuweza kumfanyia Francis Omondi Ogolla mnamo siku ya Ijumaa wiki hii imeweza kuahirishwa mpaka siku ambayo haijulikani. Kumbuka kwamba kuna memorial service ambayo ilikuwa inapaswa kufanywa upande wa Ulinzi Sports Complex upande wa Nairobi siku ya Ijumaa ili kuweza kukumbuka yale mazuri ambayo Francis Omondi Ogolla aliweza kuyafanya hapa nchini, lakini serikali imeweza kupostpone. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha ama kulazimisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuunda kamati yao wenyewe, jopo lao wenyewe kuweza kuchunguza ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha ndege ambayo ilikuwa imembeba Francis Omondi Ogolla kuweza kuporomoka kutoka juu angani na kisha kumuua? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha niweze kuchukua fursa hii ni kuombe mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, because Tunasema kwamba it's a road to 100,000 subscribers. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo, kama uko +254, kama uko nje ya taifa la Kenya, tuambie vile vile. Sababu nambari moja ambayo imeweza kufanya muungano wa Raila Odinga wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuunda kamati yao ya kuweza kupeleleza ni kipi ambacho kiliweza kusababisha ndege la Francis Ogolla kuweza kuanguka na kumuua ni kulazimisha serikali kuanzisha uchunguzi mara moja ili Wakenya waweze kupewa information ni kipi ambacho kiliweza kusababisha ndege ambalo lilikuwa limebeba Francis Ogolla kuweza kuanguka. Unajua, baada ya maziko yake Francis Ogolla, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unatuambia kwamba wameweza kupata intelligence information kwamba huenda uchunguzi ukaweza kuchukua muda kuanza. They might take some time from now before they commence investigation. Hii ni baada ya mtoto wa Ogolla ambaye anaitwa Joel Rabuka Ogolla kuweza kuonyesha kwamba hayuko interested sana kuweza kujua ni kipi ambacho kiliweza kumuua baba yake. So muungano wa Azimio wameweza kuunda jopo lao la uchunguzi ili kupresha serikali, ili kuweza kuwapea pressure na serikali iweze kuunda jopo ambalo litakuwa lijumlisha maafisa wa KDF, maafisa wa aviation pamoja na maafisa wa koti hapa nchini ili kuchunguza na Wakenya wapewe majibu haraka. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kusukuma muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuunda jopo la upelelezi ni kuweza kuforce serikali, kupresha serikali ili hapo mbeleni wasije wakafanya nini? Wasije wakapea wananchi kitu ambacho kinaitwa fake report. Hii ni njia moja ya kuweza kulazimisha serikali kwamba nyinyi tunawaangalia, wacha sisi tuunde timu yetu ya kupeleleza, alafu na nyinyi muunde timu yenu ya kupeleleza ili tuone yale majibu ambayo timu yenu italeta na haya majibu ambayo timu yetu italeta yatafanana. Wanataka kulazimisha serikali ili hapo mbeleni wasije wakawapea Wakenya ripoti ambayo ni mbaya, because hata kipindi ambapo familia ya Ouko, Bwana Ouko aliweza kufariki hapo nyuma, JM Kariuki, ripoti ambayo iliweza kupatwa ya uchunguzi sio ile ambayo Wakenya waliweza kupewa. So muungano wa Azimio wanataka kuweza kuforce serikali ili yale majibu ambayo yatakuja kupatikana yakuwe ya ukweli na yale ambayo watakuwa wamepata. Sababu nambari 3 na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya kuweza kuunda jopo hili ni kuweza kutishia serikali kwamba nyinyi tunawaangalia, endapo mko na mipango ya kuweza kufanya kile ambacho maybe kulingana na jinsi ambavyo Wakenya wanasema kwamba huenda mliweza kumfanyia Bwana Francis Ogolla na mko na hiyo mipango kuelekea mbeleni, tunawaangalia. Kwa hivyo serikali iache hayo mambo. Hiyo ndio reason nambari 3 ambayo iliweza kuwafanya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuunda jopo la upelelezi, na jopo lile litakuja kuongozwa na mbunge kama vile Anthony Oluoch pamoja na Seneta Enoch Wambua. What is your take, mpenzi mtazamaji? Azimio wameweza kufanya vibaya kuweza kuunda jopo lao la upelelezi ili jopo lile likuje kutupea majibu ni kipi ambacho kiliweza kusababisha Bwana Francis Omondi Ogolla kuweza kuaga dunia. Toa mchango wako mpenzi mtazamaji, na kile ambacho nakuomba tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu subscription yako moja, share yako moja kuelekea kwa grupu moja, utakuwa umetupiga jeki. Ukilike video utakuwa umefanya kanda hii ikuwe recommended kuelekea kwa grupu nyingi. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.